Mzunguko wa 10 wa Ligi Kuu Tanzania Bara umekamilika jana kwa mchezo mmoja kati ya Mgambo Shooting ya Tanga na Stand United ya Shinyanga. Muhammad Muhammad anasimulizi zaidi.
Mchezo huo uliofanyika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga ulishuhudia wenyeji Mgambo Shooting wakianza kwa kasi, ambapo dakika ya 17 nahodha na kinara wao wa mabao Fuluzuru Maganga alipoteza nafasi ya wazi alipounasa mpira mrefu na kujikuta akiremba mpaka alipokutwa na mabeki wa Stand United. Dakika 10 baadaye, yani dakika ya 27, Haruna Chanongo alishindwa kuunganisha pasi ya Elias Maguri kutoka upande wa kulia wa uwanja. Mgambo aliendelea kusaka bao la kuongoza na dakika ya 31 kipa wa Stand United John Lwende aliokoa mchomo
Na hivyo nafasi utakuwa unayo.
Na waache bandia iza ndani kule, bado ilikuwa ni hatari.
mkali na kuinusuru timu yake.
Al Nassr anapoteza nafasi hiyo.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zilishuhudia mwamuzi Heri Sasi kutoka Dar es Salaam akipuliza kipyenga, huku matokeo yakiwa ni 0-0. Dakika ya 59 ya mchezo, kinara wa mabao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara Elias Maguri aliifungia Stand United bao maridadi kwa mkwaju wa faulo.
Ule mpira zihitaji nguvu nyingi.
Elias Maguri, Elias Maguri anaandika goli la kwanza dakika ya 59.
Hili ni bao la 9 kwa mshambuliaji huyo aliyopo kwa mkopo akitokea Simba na kumfanya aongoze kwenye mbio za kuwania kiatu cha mfungaji bora ambacho kwa mara kadhaa kimekuwa kikitwaliwa na wachezaji wageni kabla ya Simon Msuva kufanikiwa kukirejesha kwa wazawa msimu uliopita. Bao hilo lilidumu mpaka filimbi ya mwisho ya mchezo ilipopulizwa na mwamuzi Heri Sasi. Baada ya mchezo huo, manahodha wa timu zote walielezea hali ya mchezo.
Mchezo ni mzuri, ila sisi wenyewe tulikuwa tuko makini, ndio maana tumefungwa.
Mmeingia mna hali nzuri, mna hamasa, lakini mmetengeneza nafasi nyingi, mmeshindwa kabisa kuscore. Kwa nini?
Umakini tulikuwa hatuna tu umakini, lakini tungekuwa na umakini sisi wenyewe tungefunga.
Ni mipango ya mwalimu ambayo imetuelekeza, kwa sababu Mgambo wanapenda kutumia dakika ya kwanza mpaka 15. Kwa hiyo ukiwa beach katika dakika hizo wanakuwa wameshashinda. Ndio maana tumeingia mapema, tumeingia tumepoa, lakini baadaye tumebadilika, tumepata goli.
Lakini mlivyoingia kipindi cha pili mkaonekana kabisa mmeendelea kupoa. Mwalimu aliwaambiaje kwenye chumba cha kubadilisha vinguo?
The same tu, kwa sababu Mgambo wazuri sana dakika ya kwanza mpaka 15. Ndio maana katika kipindi cha pili tulifanya vile vile. Baada ya kuwawini katika zile dakika 15, ndio maana tumepata matokeo mazuri. Tunamshukuru Mungu.